Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Atakiwa kwambia hautayachua lakini mubtadi mtu wa bid'a yeye unaweza ukamwamini. Ndio maana kuwasikiliza likatazwa. Bila kupoteza muda tunamshukuru Sheikh wetu wa Buturab. Na mimi nitazungumza kidogo tu dakika chache. Kuna wakati mwingine ni vizuri, inabidi kuwasifu watu kwa juhudi zao ili wengine waigie. Na sipende kusifusifu watu, lakini kuna wakati inabidi. Huyu kijana wetu ambaye anataka kuja kuzungumza hapa dakika 10, 15 ni kijana mdogo. Ameanza kulingania kitabu na sunna la fahmi sahaba kabla hajakubaliwa kwenda kusoma Makka. Alhamdulillah akakubaliwa Makka, hivi ni mwanafunzi Makka, hivi yuko hapa kupumzika, mnamfahamu, lakini ni kijana mdogo. Lakini Mungu amjalie ile hamasa na kuzungumza na kutetea dini. Vijana kama vile hao wao muigio, mkiwaona ni muigio kwetu, na sisi wanatusaidia kuwa na ile motivation kusoma. Kuna wengine ndugu yetu vile vile naye ni wewe radhi kumtaja, wewe ambaye alikuwa anasoma kitabu kwa darasa la Sheikh Abdullah, alitoka Kongo, ambaye anasoma kwa darasa la Sheikh Dr. Nasr hapa kila wakati wa darasa. Yeye ni katika mifano. Wani wewe radhi kwa kuwataja mbele za watu, lakini kwa wakati ni muhimu jua kilichowaleta. Amesoma mahadi kamaliza, na unasikia hata kusoma kwake kitabu. Kusoma kwake kitabu na hivi vile ni mwalimu mahadi vile vile watu wananufaika, na anatoa darasa misikitini. Ni vijana ambao unawachunguza na hao walikuja wanajua kilichowaleta, na kuwataja hivi sio kwamba ati ni kuwavimbisha. Inabidi uona kuna watu wanajitahidi, vijana wadogo walikuja kusoma. Abu Muhsin ni wa hapa hapa, mzaliwa wa hapa, yeye katoka nje, lakini mashaallah unaona gisi watu wanafaidika na wanasoma, wanasema Mwenyezi Mungu wahifadhi na wazidishie na vijana wengine wa hivyo hivyo. Kwa pointi ya mwisho naona kidogo kuna masista wamekuja, wadada zetu wa Kiislamu. Hapa Burundi kuna udhaifu wa wanawake kutafuta elimu. Wanawake watokagi, japokuwa hapo wajirani jirani. Mnahimiza wenzenu mpate thawabu za kuwaleta kwenye vikao kama hivi ili wapate faida. Burundi, wanawake wa Burundi wako nyuma sana kwa elimu ya dini. Sana kabisa. Sasa mkipatikana mabinti kama vile nyie mnakuja usiku na kutoka mbali, himizeni na wengine ili waone kupata faida, waache uvivu. Kijana al-akha Abu Musa alitoa darasa barabara ya 9, riwaya za masalaf, umuhimu wa kufuata Qur'an na Sunna al-fahmi sahaba, umuhimu wa kuwa salafi. Hakumaliza sababu muda ulikuwa mfupi. Sasa ndio namtaka aje amalize zile riwaya ambayo alituletea tamtam za kutoka kwa masalaf kuonesha umuhimu wa kufuata Qur'an na Sunna ala fahmi sahaba. Tafadhali ya akhi ya sahibna Aba Muhsin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala namuomba aweze kuwahifadhi mashekhe zetu na walimu zetu, na vile vile tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi wanafunzi atupe ikhlas katika kutafuta kwetu elimu. Katika yale nimezungumzia siku iliyopita au siku zilizopita, barabara 9 nikawa sikumalizia, ilikuwa ni hukumu ya mtu kujinasibisha na usalafi, mtu kusema mimi ni salafi au kujiita fulani salafi, kwa sababu ni katika mambo ambayo baadhi ya watu leo wanazagaza mitandaoni kuwa haijuzu kusema mimi ni salafi, na wengine wanafata mambo hayo kwa ushabiki pasina ya kufata kauli za wanaozoni wetu, kwa sababu haitakikani sisi kufanya jambo ambalo hatuna aliyetutangulia kwalo. Na bila shaka tunapofanya jambo hili tunajiamini kwa sababu kuna watu waliotutangulia katika hilo. Na insha Allah tutajitahidi kutoa baadhi ya kauli za ulama kuhusu jambo hilo, ili yule atakayependa kufaidika katika hilo afate, na yule ambaye atakayependa basi, lakini ushabiki katika dini si jambo lizuri. Mwanzo kabisa, qala al-Imam as-Safarini rahimahullah, al-muradu bimadhhab as-salafi, makusudio ya madhehebu ya salafi, ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram ridwanullahi ta'ala alayhim. Makusudio ya madhehebu ya salafi au njia ya salafi Ni yale ambayo waliokuwa nayo maswahaba watukufu, na hili mashekhe zetu walishalifundisha. Masalafi ni kina nani? Ni maswahaba, zile karne tatu bora ambazo Mtume sallam amezitaja, akataja kwa ni karne bora, wale ndio salafi wa huu umma. Kwa unaposema madhhabu salaf unakuwa umekusudia wale watu zile karne tatu bora kuanzia maswahaba na tabi'una na atba'u tabi'in, wale ndio salafi wa huu umma. Je, inafaa sisi kujinasibisha kwao? Mtu kujiita ana salafi bi maana nafuata njia yao, inafaa hilo? Nitajitahidi kuleta katika hizi dakika 15 baadhi ya kauli za ulama. Tayib, qala Sheikh al-Islam rahimahullah fi raddihi ala qawli al-Izz ibn Abd salam, alipokuwa kimradi al-Izz ibn Abd salam akasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salafi, hakuna aibu kwa yule ambaye atadhihirisha madhehebu ya salafi, bimana kadhihirisha kuambia watu mimi ni salafi, hakuna aibu katika hilo. Sawa. Wantasaba ilaihi, na akajinasibisha katika madhehebu hayo, bimana akasema mimi ni salafi. Wa'taza ilaihi, i'taza manake mtu akisema i'taza ala fulani bimaana intasaba ilaihi sidqan au kadhiba. Na yule ambaye atakayejinasibisha katika madhehebu ya salafi kwa ukweli au kwa uongo, sawa. Anasema Sheikh, bal yajibu qabulu dhalika au minhu bilittifaq, ni lazima kumkubalia hilo kwa makubaliano ya wanawazuoni. Mtu kujinasibisha mimi ni salafi, ni lazima umkubalie jambo hilo kwa makubaliano ya wanawazuoni. Fa inna madhhab salaf la yakunu illa haqa, kwa sababu njia ya salafi haiwi isipokuwa ni haki. Njia ya wema waliotangulia ni haki, kwa kujinasibisha kwayo hakuna aibu. Sawa. Kisha akasema Sheikh, fa in kana muwafiqan lahu batilan wa dhahira, ikiwa kama mtu ameafikiana na madhehebu ya salafi kiundani na kiuinje, fa huwa bimanzilati almu'min, basi huyo nafasi yake ni kama nafasi ya mu'min, mtu ambaye kiundani na kiuinje ameafikiana na madhehebu ya salafi, huyu ni kama mu'min. Sawa. Kisha akasema walladhi huwa ala alhaqi, na huyo yuko katika haki, batilan wa dhahira, kiundani na kiuinje. Wa in kana muwafiqan lahu fi au fi dhahiri faqat, ama yule mtu ambaye ameafikiana na madhehebu ya salafi kiuinje tu peke yake, sawa, duna albatin, lakini kiundani yuko mbali na madhehebu ya salafi, fa huwa bimanzilati almunafiqi, basi huyu yuko nafasi ya unafiki. Na hawa watu leo wako wengi, mtu atakusifu na kusema mashaallah, tuko katika njia iliyokuwa safi, usalafi ndio njia ya sawa. Lakini watu wakizungumza masala katika mambo hayo, mfano kama alivyozungumza shekhe wangu katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, ni kutokukaa na watu wa bid'a. Mtu anajiita ni salafi anakasirika kwa hilo. Sasa wewe unasema wewe ni salafi, kwa nini wazungumze katika misingi yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa haifai kukaa na watu wa bid'a, wewe ukasirike? Bimaana wewe ni salafi kiuinje, lakini kiundani wapi? Tayib. Wasuila Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ameulizwa, ma taqul fi man tasamma bisalaf, unasemaje shekhe kwa yule ambaye anajinasibisha anajiita yeye kuwa ni salafi, unasemaje? Au al-athar, au kajita al-athari, unasemaje katika hilo? Hal hiya tazkia, je ni kujitakasa mtu akifanya hivyo, akisema mimi ni salafi ni kujitakasa? Na hili ni majibu kwa wale watu ambao wanasema watu wanapojiita kwao ni masalafi wanajitakasa. Sasa majibu yenu ni majibu ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Anasema Sheikh akajibu akasema, idha kana sadiqan annahu athari au annahu salafi, ikiwa kama ni kweli mtu huyo ni athari au ni salafi, la ba's, hakuna neno. Sawa. Mithlu ma kana salaf yaqul, kama giso alivyokuwa akisema salaf, fulanu salafi, walikuwa wanaitana fulani ni salafi, fulanu athari, fulani ni athari. Sawa. Sheikh akasema tazkiyatun la budda minha, tazkiyatun wajiba, ni tazkia ambayo hakuna budi mtu kujinasibisha kwayo, bali ni tazkia wajibu. Kwa jifakharisho useme ana salafi wa aftakhir.
Mimi ni salafi na najifakhirisha kuwa salafi. Sema kwa kifua kipana, Sheikh. Inua kichwa chako, sema mimi ni salafi na najifakharisha mimi kuwa salafi, kwa sababu ukisema najitakasa, sema naam. Sheikh Ibn Baz rahimahullah amesema tazkiyatun wajiba, ni takaso la wajibu, kwa sababu umejipambanua baina yako wewe na watu wa bid'a. Kila mtu leo ukimwambia na sisi ahlu sunna, ahlu sunna, kwa nini ukimwambia mimi ni salafi anachukia? Kwa sababu anajua salafi ni haki. Sasa jipambanue nao, useme ana salafi. Akwambia unajitakasa, naam najitakasa, kama alivyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Tayib, vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullah alipokuwa anatafsiri neno salaf, mwisho akasema walakin hunaka min mudda'i al-ilm, kuna baadhi ya watu ambao wanadai elimu, sawa, ma yunkiru hadhihi nisba, lakini anakemea na kukanusha hii nisba, bimaana mtu kujiita salafi, zaiman anna au anna au alla asla laha au alla la asla laha, naam, kwa kudai kuwa ili tasmia au kusema ana salafi kweli neno halina asili. Kuna baadhi ya watu ambao wanadai ni wanawazuoni, wanadai wana elimu, wanasema kuwa haifai kujiita salafi, neno hilo halina asili. Fayaqul, unasikia mtu anasema la yajuzu lilmuslim an yaqula ana salafi, haijuzu kwa muislamu kusema mimi ni salafi. Sawa. Wakaannahu yaqul, Sheikh anasema kana kwamba anasema la yajuzu an yaqula muslimun ana muttabi'u lisalafi salih fima kanu alayhi min aqidatin wa ibada, kana kwamba anawakataza watu kusema mimi ni Muislamu naifuata wema waliotangulia kwa yale ambayo waliokuwa nayo katika aqida na ibada. Yaani mtu akikwambia usiseme haijuzu kusema mimi ni salafi, kana kwamba anakwambia hivi haijuzu kusema mimi ni Muislamu na iwafuata wale wema waliotangulia katika yale waliokuwa nayo. Sawa. Kisha Sheikh akasema wala shakka anna tasmiyata alwadiha aljaliya almumayyiza albayina hiya an naqul, hakika tasmia ambayo iliyokuwa wazi, sawa, ambayo iliwapambanua baina ya watu hawa na watu hawa, ni mtu kusema, ni si kusema ana muslimun, mimi ni Muislamu, ala alkitabi wa sunna, naifuata kitabu na sunna, ala manhaji salafina salih, kwa ufahamu au katika njia ya wema wetu waliotangulia. Wa hiya an taqula biikhtisar, maneno yote hayo kwa ufupi sema ana salafi, mimi ni salafi, kuliko kusema mimi ni Muislamu naifuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sema kwa ufupi mimi ni salafi, inatosha. Ani maneno ya nani? Ya Sheikh Albani rahimahullah. Tayib, kwa kuokoa muda mengi nimeandika, lakini sitozungumza yote. Kuna baadhi ya watu wanakwambia hili neno la kuita mtu kujiita salafi ni mambo yameanza juzi juzi tu hapa Saudia. Wasuudia wamekuja na dini yao Kiyahudi, wakawaambia watu waanze kujiita masalafi. Waqi katika mashekhe wa Imamu Shafi'i rahimahullah, kipindi alipokuwa akimtarjam bwana au mwanazuoni anaitwa Ismail ibn Hammad ibn Abi Hanifa, akasema kana Ismailu ibn Hammad ibn Abi
Alisa ile Jumaa pale alimuona amekhutubu, wako bize bize sana.
Abdurrahman, nilikuwa tufanye mimi samahani kidogo Sheikh.
Naam Sheikh. Naam.
Jazakallah khair Sheikh ambaye amezungumza mambo mengi katika Kiarabu na katika Kiswahili, kuna wakati kidogo tarjama na tafsiri inakuwa kidogo inakuwa vigumu.
Naam. Jazakallah.
Mimi sijui kama ni fahamu yangu, lakini nadhani ndani ya Kiswahili.
Ni kweli.
Ile Sheikh anasema madhehebu. Mimi nataka tuweke wazi kidogo kwamba manhaji ya sio madhehebu.
Sawa, ni pointi nzuri. Ni pointi nzuri.
Lakini nadhani sio hakusudii hivyo, lakini katika Kiswahili kuna wakati kidogo sasa naomba kidogo hapo usharishe kidogo kama sio madhehebu wala sio kidogo.
Amekusudia kwa Kiarabu. Mwendo. Naam, inshallah. Jazakallah khair. Naam, Ismail ana pointi nzuri nzuri leo usiku, japokuwa hatazungumza lakini ana pointi nzuri nzuri.
Sheikh.
Jazakallah khair. Pointi nzuri sana. Na ni pointi nzuri sana. Jazakallah khair. Ismail anajitahidi Ismail. Sasa inshallah kama zungumza kuna Pointi shekhe kazungumza kabla athari. Ukijita ana athari inajuzu, lakini watu wengi wajua athari maana yake nini. Athari ni vile vile ni mwenye kitabu na sunna na fahamu sahaba, mwenye kufuata dalili. Athari ni mtu Muhammad ibn Ali al-Athari, maana huyu mtu yeye anafuataga dalili, bila dalili usimwambie kitu, na ndio unapaswa kuwa hivyo. Muislamu ni dalili. Usulu thalatha amekutajia Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, maarifatu din al-Islam bil adilla, ndio hivyo. Sasa athari ni mtu anafuata dalili, ndio watu wa zamani wakamuita athari. Salafi ndio anafuata Qur'ani na Sunna kama walivyofahamu maswahaba. Sasa maneno ya Kiarabu yaeleweke, ni pointi nzuri. Na madhhab ni kwa anaposema madhhab ya salaf kwa lugha, mwendo wa masalaf ndio maana yake. Maana masalaf ni mwendo, na hiyo imetajwa vitabu vya masalaf vile vile, madhhab kana ala madhhabi salaf yametajwa hiyo katika Siyar Alami Nubala, utayakuta wanamtaja mwanachuoni afu wa kana ala madhhabi salaf, alikuwa anafuata madhhab, maana alikuwa kanjia ya wale umma waliotangulia. Kwa hiyo madhhab msilichange na madhhabu bora 20 au madhhabu ya nana, ni madhhabu kwa maana ya Kiarabu njia, walikuwa ni njia ya masalaf. Kwa hiyo kijana wetu mwingine anaishi Canada amehutuba pale leo, na yeye tunataka achangie kidogo dakika zake 5 6, yeye hata atupe kidogo Canada kule aliko, changamoto za kulingania watu kufuata kitabu na sunna la fahamu sahaba, kufahamu sahaba ni vipi, dakika 5 inshallah. Kesho anza akaja bara 24, tutakuwa 24 kesho, anza akazungumza kwa kirefu inshallah. Sheikh, tafadhali ya akhi ya Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Sifa kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakuwa na uchamungu wa ukweli na kufuata mwenendo wa Qur'an na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mpaka siku hiyo ya Kiyama. Kwa kweli nafarijika kuwa hapa mbele ya mashekhe zangu, walimu zangu, kupata hii ambayo tunaita katika lugha ya kigeni opportunity, yani kupewa opportunity, yani kupewa nafasi. Namshukuru sana Sheikh Abdurrahman ambaye ni jirani yangu, ambaye alichangia msaada mkubwa kunikokota au kunirejesha katika njia hii iliyokuwa nzuri baada ya takriban miaka 17 niko katika huyo ulimwengu huko, na akiwa ndugu yangu hapa Sheikh Ismail. Kwa kweli Sheikh, changamoto kama jinsi tunavyoelewa, Abu Muhsin Allah muhifadhi, ni kijana ambaye tunashikiana naye katika kutoa mihadhara katika njia ya Zoom, nikiwa dunia tofauti na yeye akiwa katika ulimwengu tofauti. Allah amlipe kila la kheri katika vijana ambao mashallah watakuwa na faida kubwa katika jamii yetu hii inshallah. Kama jinsi mashekhe zangu waliotangulia wameshalisema jambo hili la kuhusikana muradi wa kuhusikana as-salaf salih. Mara nyingi wanazuoni wa fiqh wana tabia ya kutafsiri jambo ima kilugha au ima kisharia, lakini mara nyingi huwa tunafata kisharia ili tuelewe sawa sawa. Na hayo mashekhe zetu walishazungumza mengi, Dr. Nasir ameshasema, Abu Turab, Sheikh Abdurrahman waliyasema katika mihadhara, na mheshimiwa Sheikh wangu kule ameshasema katika mihadhara iliyopita, ila mimi nitagusia upande wa changamoto ambazo tunazipata huko katika North America au Amerika ya sijui ni ya mashariki katika lugha ya Kiswahili, North America. Nadhani itakuwa ni hivyo, Amerika ya Mashariki. Kaskazini, North, magharibi haiwezi kuwa North. Kaskazini katika lugha ya Kiswahili, North America, Amerika ya Kaskazini kama daktari anavyosema. Kwa hiyo tunaelewa kama as-salaf as-salih katika sharia, tukitumia katika asalib tofauti, tunaelewa kama ni inaelewekana kuwa ni alqarnu alawwal min hadhihi al-umma, wa hum sahabatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min almuhajirin wal ansar, thumma man jaa ba'dahum min at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa man ba'dahum. Tunaelewa hicho kitu na ni kitu kizuri Sheikh Abdurrahman alikieleza maana ya salaf as-salih. Maana yake katika huyu umma ni karne ya mwanzo katika huyu umma miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na waliosoma kwa masahaba ambao ndio wanaitwa tabi'in.
Na wale ambao walisoma kwa wanafunzi wa masahaba tunawafahamu kama ni atba tabi'in, na mpaka kufika wale waliokuja ambao wamefuata athari za hizi silsila au za huyu mlolongo isheni ambayo tumeitaja hapa yenye wajo Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio njia pekee ya mtu kueleweka kuwa ni salaf, kufata tabia zao, kufata ufahamu wa dini hii ambayo imetufikia hii yenye wajo Allah subhanahu wa ta'ala. Si upande tu wa mavazi, si upande tu wa mimi kuvaa kanzu fupi au suruali fupi. Mashallah, ni katika muonekano uliokuwa mzuri wa hawa watu wema wenye wajo Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kitabia, na kuwa na tabia njema za kuwafata hawa. Hauwezi kuwa salaf ikiwa kama wewe ni kadhab. Wewe ikiwa una tabia kuwa muongo, hauwezi kuwa salaf, hauwezi kuwa miongoni mwao. Ikiwa una tabia labda ya uzinifu, hauwezi kuwa miongoni mwa hawa ambao tumewataja hapa. Hawezi kuwa wewe ni miongoni mwa hawa au kujinasibisha katika hawa masalafi salih, hali ya kuwa wewe ni mwenye kula mali ya jamii, wewe ni kadhab, ni muongo, mzinzi, mtu mwenye kusali kwa kubabaisha. Bali tunaweza tukawita kuwa Muislamu wa kawaida, lakini katika ili ukae katika hiyo martaba lazima ufate ufahamu wa dini kwa kupitia Qur'an na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa masahaba, wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Ndiyo hapo tutakuwa tumefika katika daraja ya kujinasabisha katika kitu kizuri au kundi la watu kama hawa wenye wajo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maudhui hii ni nzuri na ni tamu. Nimepewa tu dakika 5. Changamoto ambazo tunazipata North America, kaskazini huko pana watu wa bid'a sana. Yani naweza nikasema kama tukiwa, naweza nikasema ikiwa tutakuwa labda naweza kuwa hatuna masjid ya hii ya kusema hii ni ya watu ambao ni salaf, watu wenye kufuata Qur'an na mafunzo ya Mtume na masahaba na wanafunzi kama ipasavyo. Watu ambao tuko nao ni watu wa bid'a, watu wa kutoka Pakistani, kutoka India. Watu ni watu ambao wana nguvu nyingi sana za upande wa kule, na ndio maana watu wanakuwa tunasumbuka sana kupata watu ambao wanaweza kaja kutushaja ili tuamshe kitu kama hichi insha Allah. Huenda Allah akijalia, ipo siku tutafikia huko insha Allah kuamsha jambo kama hili, kwa sababu jambo hili linahitajika dunia nzima kuzagazwa, na ndio Uislamu wa ukweli au ndio tariki iliyokuwa nzuri insha Allah. Kwa hiyo sitakuwa na taalika au mambo mengi ya kuzungumza hapa kwa sababu wakati dakika 5 hazitoshi. Allah akitujalia kwa uwezo wake, kesho insha Allah barabara 24 tutazungumzia insha Allah kuhusikana habari za manhaj as-salaf as-salih, ili tupate insha Allah kufahamu kiupande hasa wa kitabia, muamal, mtazamo wao, mienendo yao, ili tuingie sisi wote kiukamilifu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.